Oh God, oh God, oh God. Today I have a visitor. Niko na mgeni. Na najua sio mgeni sana kwa macho yenu, my fans. Sura yake mnajua, huyu ni mtu ambaye amenisumbua for long. Na alinipigia jana jioni akaniambia, "Mr. Njagi, please, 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 I want to see you again." Despite ya ile mambo mingi imefanyika, mimi naye ni risk taker. By the way, if you don't know you guys, me I'm a risk taker. Na mimi ni mtu wa watu. Mimi napenda kusikiza watu, napenda kuongea na watu, kwa sababu I know in the process of talking, kwa hii process ya kuongea, hapo ndio nakuja unajua mambo mingi na una understand the psychology of people. So I'm a man of people. Mimi ni mtu wa watu sana. So when she called me, na alinipigia na namba mgeni juu hata nilikuwa nimeblock namba zake, nikafuta namba zake. I decided to listen at her. And akaniambia if I happen to get some time anaweza kuja na hata naweza mrecord akisema kenye anataka kuniambia. Hey, na mimi ni nani my fans? Mimi lazima niliwaambia nikianguka shimo, najua mnanipenda sana, mtalia sana. Na mambo yangu ikienda mzuri, najua pia nyinyi mtafurahia. So I decided to bring her, nikasema wacha tu nimweke kwa hiyo kamera kwa sababu kuna mambo mingi ilifanyika. Na nishukuru sana DCI Oscar kwa kazi mzuri ambayo ulifanya. When you took this case, huyu madam alikuja kujua kuna sheria na pia sio kila mtu anaweza manipulate. And let me talk to those women when you're outside there. It is not all about men. It's all about being someone, someone to be respected, someone with morals. Kwa sababu unaweza kuwa na mtu hapo, maybe umeona mtu umempenda. Najua tumetoka zile enzi za zamani ati wanaume lazima ni wao wanatongozana. Tumeingia enzi zingine. So this madam, my landlady, she's down to earth now. She's down to earth. Ameniambia pole mingi na akaniambia anataka kuja hapa kwa public ku apologize na pia atuambie nini ilikuwa inamsumbua. Na hapa pia tutakuja kumjua zaidi kwa sababu yeye amesema yeye hataki mambo mingi na ameapologize, hataki mambo mingi. So wacha mimi ni muinvite, wacha nisimsemee apology zake, wacha nimwambie karibu akuje atuambie nini ilikuwa inamsumbua, what were her intentions, nani alikuwa amemtuma, hey, yeah, na anataka kufanya nini ama kusema nini. So madam, najua leo hata umebadilisha sura, sio sura zenye ulikuwa unakuja nazo hapa. Kiburi ilikuisha.
Kiburi iliniisha. Okay,
Thank you to God.
Na niwasalimu nyote wenye huwa wananitazama na niwashukuru nyinyi wote. Ndio hamkuwa mnanielewa vizuri, lakini kwa sasa naomba mnielewe. Juu kwa saizi nimekuja kukuomba pole.
Mimi sasa
Ndio.
Kwanza ambia pole my fans.
Okay.
Hao ndio walisikia wamekosewa zaidi. Mimi nimezoea mambo ya kusumbuliwa na watu.
Okay guys, mi naomba msamaha kwa wenye huwa mnatazama hiki kipindi cha Mr. Njagi. Mi nilikuwa landlady wake, lakini nilikuwa na intention mbaya kwake, shetani ndiye alinitembelea. Lakini naomba wenye huwa mnatazama kipindi chake, naomba mnisamee kwa hali yenu, naomba msamaha. Kama mnaweza nikubali, niombe pia hata Mr. Njagi pole, na pia naomba pia hata yakubali pole zangu kama atanikubali.
Unaweza nikubali Mr. Njagi?
Unajua umenipitishia mambo mingi sana na madharau mingi sana.
Ni ukweli na ninakubali hayo.
Kwa sababu in the first place umenisumbua. Ulikuja siku nime na uwezo wa kulipa rent.
Ni ukweli.
Nikakuja nikakwambia mimi natafuta pesa. After sasa uliona nimelipa rent ama before then uliona kamzee kamesumbuka sana, ukajua sasa unaweza kamanipulate in any way.
Okay, sikatai, nilikupitishia hayo yote.
Sasa mimi sikujua kama ulikuwa umetumwa ukuje uniangamize, sijui kama ni magonjwa ulikuwa unataka kuniletea, sijui what was wrong with you man.
Ndio, unajua?
Shida yako ni gani?
Okay. Ni shetani alikuwa amenitembelea.
Shetani, shetani, shetani. Mnaekelea shetani mambo zingine kwa nini?
Sikatai. Hata wewe saizi unaweza tembelewa na shetani na kuongelesha kwa muda, wala kwa second wala minute, si ni ukweli? Lakini kwa sasa naomba tu unisamee. Na pia hata guys wako wanisamee. Shetani wanaongelesha mtu, lakini kwa sasa nakuomba unisamee. Sasa tulifika mahali ukatuma nishikwe, si ni ukweli?
Lazima ningefanya hivyo.
Na ndio nilishikwa. Na nikajua wakati uliniambia nitakuja kujua more powers yako, nilikuja kujua wakati nilijikuta nikiwa ndani. Ndio nilikuwa na mali, lakini sikuweza kujiprotect na hizo mali zangu. But nilikuja kujua, hey, kumbe binadamu si vile uwafikiriavyo. Ni ukweli. Ndio nilishikwa, nilitoka na board, nimetoka na jana nikakupigia simu, that's why nikupigia na namba mgeni. Nikaona wakati nilikupigia na yangu hukureceive, I don't know kama ulikuwa umeniblock, sikuelewa. Na wakati
Nilikuwa nimekublock.
it's okay. Na nilishukuru wakati uliposhika simu yangu, ndio nikuje nikuombe msamaha. Unaweza nisamea?
Unajua for one, sijui hata kama saa hii umekuja na intentions zingine.
Sina any intention. Nilikuwa tu
Na hebu niambie, nieleze vizuri. Najua kuna kitu sikuelewa na pia sikuelewi.
ndio.
Hebu nieleze.
Aha.
Uliniambia unatafuta bwana.
Ni ukweli nilikuwa natafuta bwana.
Kwani na hizo mali zote huna bwana? What is wrong with you?
Ndio. Bwanangu si nilikueleza alikufa.
Ulimuua ama nini?
Sikumuua, alipata ajali na akafa. So na singekaa peke yangu. Lakini singetaka kama ulifanikiwa, singetaka kukuharibia life yako, na sikuwa na intention ya kukuharibia pia life yako.
Na kuna kitu nimekumbuka.
Na nilikuwa nataka nikutengenezee. Ehe.
Na hii nilisema lazima nitakuuliza kwa kamera.
Eh.
Kwa hizi nyumba zako kuna vitu nasikiaga zikitembea huku juu. Hebu, what is wrong? What is wrong?
Vitu za aina gani? Unaweza elewa kama ni panya zinatembea juu?
Tueleze. Na kama ni shida iko hata kwa boma yako tutakusaidia. Kama ni maombi niko na mapasta watakusaidia.
Ah ah.
Open up juu tuongee tu ukweli.
Ehe.
Wacha tuongee ukweli.
Ni ukweli. Lakini sasa mi siwezi elewa.
Najua mimi since niliokoka kuna mambo mingi inakuja kama revelation kwangu.
Eh.
Kwa nini? Wacha nikwambie.
Eh.
Hii ploti sio ya pesa mbili.
Aha. Aha.
Na niliona uko na gari kubwa sana.
Aha.
Si ni kweli?
Ni ukweli.
Na bwanako aliniambia alipata accident.
Ni ukweli.
Na ukaniambia hiyo accident ilifanyika, hakuna damu ilipatikana hapo.
Mhm.
Si ndio uliniambia?
Ni ukweli nilikuambia hayo yote.
Now listen.
Mm.
Kama ni shida uko naye, mimi niko na mapasta wanaweza kuombea. Kama kuna majini ama mashida.
Unajua siwezi elewa. Sasa saizi unaweza nibebea kwa lawama, lakini kwa roho yangu mimi sielewi hayo yote yenye unasema.
Let's go back to this. Mimi nakwambia ukweli na ukweli wa Mungu.
Okay. Unaniambia ukweli, si ndio?
Usiku hata wakati mwingine silali vizuri.
Hujawahi niambia.
Lakini wewe unajua hata maybe ni majini ulikuwa unaniletea.
Oi, hapana.
Na hii plot yako hata
Siwezi fanya hivi vitu kama hiyo. Nakutension nini za kishetani za nini?
huku kuna wezi sana na huku hakujaibiwa. Sijaisikia mtu ameiba huku.
Ni neema tu za Mungu.
Na hizo mapaka zinaliaga liaga huku usiku.
Sasa unaweza juaje kama ni paka zinapigana kutoka huko juu ya mabati? Unaweza juaje?
Hapana. Unajua hata kama ni paka kuna vile hata zinakanyangaga mabati kama watu.
Eh.
Mimi nasema tu ukweli.
Oh my God. Sasa hiyo Siwezi elewa. Nitakuelezea aje sasa?
Madamu, sema ukweli.
Nimekuambia ukweli.
Sema ukweli, kama ni shida iko utasaidiwa. Kuna watu wanasaidia.
Sikatai utanisaidia. Na hata wengine watanisaidia, lakini mimi sielewi ni nini shida.
Lakini wewe unaona kwa boma yako kuna shida?
Kwa boma yangu yenye naishi ama yenye mnaishi?
Ya, kwa mambo zote zako za kifamilia unaona kama kuna shida?
Okay.
Hii dunia tuko hapa kusaidiana.
Ndio tuko kusaidiana, lakini mi tu kwa hayo yote, si ndio? Nilikuwa nikuje nikuombe msamaha. Mbona ukalete mambo zingine?
Lazima nilete kwa sababu yeah? Mimi nasemaga hii channel yangu ni ya kusaidia watu.
Si ndio?
Unaona?
Eh.
Hii channel yangu ni ya kusaidia watu. Na pia kwenye naona maybe unaweza kuwa kuna shida ya kifamilia ama kuna spiritual wars inapiganiango. Eh? Ama maybe hata hujui hizi mali zilitoka wapi. Alafu zikuje zikuletee shida. Kwa sababu sasa uliniambia bwanako yeye alikuwa amekatakatwa lakini hakuna damu. Wewe ndio mwenyewe uliniambia hivyo wakati nilianza kukuomba background yako na kwa nini unatafuta bwana. Eh? Acha kucheka. Kuna kitu unaficha ficha ukicheka hivyo. There is something that you are hiding.
Sasa even if I'm just hiding something.
Because hata nani, niliambiwa na pastor wangu aliniambia nijichunge sana hata kwenye naishi.
Hey.
Kunaweza kuwa kuna kitu aliniambia. Kuna kitu aliniambia. Eh?
Alikwambia nini?
Aliniambia nijichunge sana juu anaona kuna vitu zinanitembeleanga usiku. Juu kuna wakati nilimwambia, na ni ukweli nilikuwa nimenyongwa usiku.
Kuna vitu zina
Kujipata nilijipata na bed sheet imenishika hapa nikashindwa. Bed sheet ilikuja aje kwa shingo?
How? How? Maybe it's just your dreams.
Yes, it is true. Not dreams. Not dreams.
Hi.
Juzi nimeota, wacha nikwambie ukweli. Juzi tena nimeota nimekimbizwa na ndovu. Kuamka najipata nishakojoa kwa kitanda. Wacha kucheka, that is the truth. So unajua wakati umeota unajaribu kujiuliza, hiyo kitu ilikuwa imenikimbiza, ama hata kama ni nyoka ilikuwa imekukimbiza ama mnyama ama ni.
Hi guys, hata kama mnasikiza.
Eh?
Hiyo ni fact kweli, hata kama mnanisikiza.
Hapana, tuambie ukweli.
Nimewambia ukweli, mimi sielewi.
Mimi siku hizi naomba sana na kuna mavitu naonyeshwa.
Unaonyeshwa mambo ya aina gani?
Mimi sio pastor na sio mchungaji.
We si pastor, sikatai.
Lakini katika undani wangu na kiroho yangu kuna kitu inaniambia kuna vita kuhusu hii boma yako.
Maybe uko na pastor wako wa kiroho, si ndio? Eh. Kama gani? Unaweza nielewa, unaweza niambia, hey, aunt, kuna hivi na hivi.
Iko.
Na kulingana na mwenendo zako sijaelewa ni nini shida. Si ndio? Na kulingana na vile naishi huku kwako, kuna mambo naona yasiyo ya kawaida. Lakini kwa sasa nataka uniambie, umejionea hii na umejionea hii. Ushaitokewa na kitu usiku? Nakuuliza tu.
Juzi nilikuwa nimefunga mlango nikapata mlango yote imefunguliwa. Yes.
Ulikuwa umefunga nani? Na kufuli?
Na kufuli, alafu napata kufuli iko hapa imefunguliwa.
Maybe bro ulisahau. Hiyo si fact.
Hapana.
Mtu anawezaje fungua mlango yako aache kifuli aje?
Hapana. Na kwani ni huku tu kuna kuwaga na mapaka zinalia kama watoto?
Hai.
Mapaka zinalia kama watoto hapa?
Maybe sasa niende kwa maombi nichunguze sasa, nijichunguze vizuri basi.
Hapana, tuambie ukweli. Mapaka inalia kama watoto.
Hai, hapana. Sijawahi sikia, hata nimesikia na wewe kuanzia leo. Ndio nimesikia. Na ni thanks umeniambia nijipeleleze nijue basi. Si ni ukweli?
Hapo sio mambo na kujipeleleza. Tuambiane ukweli.
Na mbona nimekuambia ukweli. Na ninaweza penda hata huyo pasta mwenye anakuombea aniombee basi, aniambie shida yenye basi iko kwangu.
Kwa hivyo unakubali kuna shida.
Wacha nikubali juu umeniambia na sijawahi jua, wacha nikubali, nitafute huyo pasta ama unitafutie huyo pasta mwenye unasema amekuambia aniambie basi. Ama unaona aje?
Sawa, hiyo ni ya siku ingine, lakini mambo si mazuri. Juu kuna mambo mingi for the last 2 days, kuna mambo mingi hapa kwa hii nyumba naona. Kuna vitu zinafanyika zisio za kawaida.
Sawa basi.
Kuna vitu zisio za kawaida zinafanyika. Eh? Juzi nimekuja na pesa naziwekelea hapa kwa meza alafu nazikosa, na huku kwangu kuingiagi mtu. Kuna mambo unaona, najichunguza hivi naona kuna shida mahali.
Maybe
Madam, kuna shida mahali. Na let me tell you, hata kama nitahama nitahakikisha umetolewa hizo mapepo. Mimi najua uko na mashetani wewe. Wewe umeweka mashetani.
nimefuga shetani.
Umefuga shetani. Mimi nakwambia ukweli, lakini Ni sawa.
Surely.
Na ulikuwa umeniambia uliona kuna msichana ako na shida, nilikuwa najaribu kusaidia. Ukaniambia unaweza mpatia nyumba. Uko na nyumba unaweza mpatia?
Naweza mpea. Mimi sina wivu na ninapenda kusaidia. Na si ati
Na job, na ako na mtoto mdogo, uliniambia uko na job yenye ulikuwa unanipatia mpatie.
ni sawa nitampea. Kama unakubali nimpee, ni sawa. Kama hutaki hiyo opportunity, it is okay. Na hata sikuwa na shida kwako. Ni sawa. Maybe nilikuwa nikuje nikusaidie, nikusupport kwa biashara yako, lakini niliona unajituma.
Ah, mimi sitaki your support. Mimi niko na kazi yangu.
It is okay.
I have my formal job.
Unaweza mtuma basi. Kama atakubali hiyo nyumba nimpe, ni sawa. Lakini sina any intention mbaya kwako.
Utampatia hiyo nyumba kwa sababu ni msichana ambaye anasumbuka sana.
Ni sawa, nitampatia. Utamleta lini?
Hana simu lakini anaweza kuja kwa kazi yangu masaa ingine ama kesho.
Kesho.
At least umsaidie na hiyo nyumba, mimi sina shida.
Ni sawa basi, utamleta nimuone, tukikubaliana naweza mpatia. Kama atakubali hiyo nyumba ni sawa.
Utampatia for free juu saa hii hakuna pesa ya kunini.
Watu ni kuongea na watu huelewana, sawa? Kama atakubali ama utamwambia pia kuna ile spiritual inasema inatembea kwa manyumba zangu.
Iko hiyo, lazima tuseme iko. Lakini hata we kwa nini simwambie?
Utamwambia?
Unaweza kuwa hata unampea, sio kukuchafulia, tunaongea ukweli.
Mbona bado unanichafulia jina? Ndio unaongea ukweli, lakini mimi sijaelewa. Nimesikia kwako leo, lakini sijaisikia any tender anasema hivyo. Wenye wote wamekomboa hapa, sijawahi sikia.
Kuna story mingi sana nimepewa.
Hai, na nani?
Na hao hao tu.
Hao wenye wanaishi huku.
Wenye tunaishi na wao.
Aki mmeniharibia jina, lakini it is okay. Ni sawa, lakini Mungu anajua yote. Sawa. Na Mungu ndio upanga kila kitu.
So the thing is, mi mambo ya mapenzi hiyo usahau na usahau kabisa, kama venye ulisema na ukasema kwa polisi hutanifuata tena mambo ya mapenzi.
Ni sawa. Siwezi na utawaisikia.
Ukanifuata ukaniambia utaniapologizia, apology accepted.
Yeah.
Na kama we ni mtu mzuri, kama utapea huyo mama nyumba, aliniambia anaitwa Ashly, kama utampatia nyumba, mpatie nyumba roho safi na usimsumbue.
Ni sawa, haina shida.
Ama pengine
Ni sawa, haina shida.
mpatie nyumba usimsumbue.
Ni sawa. Ni sawa.
So madam, wewe ukisikia kuna kama hiyo mambo nimekwambia ya ukweli, kama ni ya ukweli, I have a very good pastor.
Ametoka wapi huyo pasta kwanza?
Ako tu huku Kenya.
Mko Kenya.
Ako Nairobi.
Lakini unajua mapasta wengi, kuna mapasta ukweli na mapasta uongo. Ninaweza amini aje, si ndio?
Wako? Mimi namjua, hata mimi amewahi nisaidia.
Na maybe wengine wanafanya biashara na watu.
Hata mimi amewahi nisaidia. Hata mimi nataka usaidike kwa sababu mimi naona kuna shida. There is a problem.
Hai. Kwangu.
Hata Mungu akuondolee hiyo shida ya kutafuta wanaume, wanaume wakutafute, sio wewe watafute.
Okay guys, ninaweza kuwa nimetafuta mwanaume. Ndio, wanaume ndio wanatafutaga wanawake. Lakini sasa kumebadilika, si ndio?
Hakuna kubadilika, ninyi mnajifanya hivyo.
Ni sawa.
Ukipata tu mali kidogo ama mkiua wazee ndio sasa mnaanza hizo tabia.
Hapana, nina jinsia ya kibinadamu, lakini unaweza kuta unafikiria vile ulikuwa unafikiria, si hivyo mwingine anafikiria, si ndio? Lakini wewe unaniwaza mabaya na si hivyo roho yangu ilikuwa. Lakini ni sawa, haya yote wacha yaishe na hayatajirudia tena.
So wacha kama ni nini ama nini, wacha mimi ile muda niko hapa, naona by the 10 mimi nitatoka kwa hii nyumba. By the 10 natoka na sijatoka kwa ubaya. Mimi narudi kwa kazi zangu.
Ni sawa, haina shida.
Huyu msichana wewe mpatie nyumba, tutapanga hiyo mambo ingine kama utampatia nyumba.
Ni sawa, haina shida.
Hiyo kazi ulikuwa unanipea pia unaweza mpatia.
Ni sawa, haina shida.
Asaidike juu ni mama mdogo, ako na mashida mingi, ako na mtoto mdogo.
Mtoto ni wa age ya kiasi gani ama ni month?
Ako na 1 month.
Wa my God.
Kitu 1 month 2 weeks ama hajafikisha 2 weeks, I don't know. But ni mtoto mdogo.
Na anafanya kazi wapi?
Hana kazi sahi. Hana kazi.
Ni sawa, nitamsaidia.
So mpatie hiyo nyumba unasema, hata ulikuwa unaniambia utanipatia nyumba bure. Hiyo nyumba ulikuwa unanipatia mpatie.
Ni sawa, mlete nitamsaidia.
Na si ati hata anaweza kuta ako na opportunity ingine na ajisaidie, si ndio? Hata apate maybe mahali amekuwa amefika, Mungu amsaidie na kiwango kingine, na Mungu amsaidie amfungulie njia zingine.
Sawa. So guys, amesema ame apologize. I have accepted her apology. There is no connection between me and her. Hakuna, completely 100% hakuna. Na amesema yule msichana aliona kwa YouTube yangu akaona anataabika yule Ashly, atamsaidia na nyumba. Yeah, that is great. Nilikuwa nimeshinda penye mimi nitamsaidia. So atamsaidia na nyumba. Na hata mimi nilikuwa naona sitaweza kubeba hizi viti nikirudi Nairobi kazi. Nilikuwa naona nimwachie hizi viti na tu vitu kadhaa kadhaa. Si ndio? Tulisema mtu ni kusaidia na kujitolea. So langu ni hilo for today. May God bless you. God bless you so so much. Thank you. Asanteni sana.